Yesu apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa, na niendelee kukaribisha ndugu msikilizaji katika Morning Glory hii ambayo Mungu anatupa nafasi ya kutafakari maneno yake ya uzima, lakini na kutupa nafasi ya kutubu na kuungama dhambi zetu, maovu yetu na makosa yetu. Basi nikukaribishe sana katika wasaa huu mzuri wa kufika kwenye karakana ya kiroho, au ningesema gym ya kiroho, mahali ambapo tunapata kuongezewa misuli, tunapata kuongezewa mbinu, tunapata kuongezewa maarifa kwa ajili ya kuimarisha afya yetu ya kiroho. Karibu sana kila mmoja, na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Siku zilizopita tangu tulipoanza somo hili wiki iliyopita, tunaendelea kujifunza somo linaloonyesha namna ya kuomba katika nguvu za Mungu wakati tunapopita katika shida, tunapopita katika majaribu. Unapopita kwenye majaribu na shida na changamoto mbalimbali, ni rahisi sana shetani kuutumia huo mlango ili uache kumtegemea Mungu, ili uache kuomba, ili uache kuutafuta uso wa Mungu, kwa sababu adui anachokisababisha ndani yako ni kuhakikisha kwamba anasababisha mazingira ya wewe kuchoka, mazingira ya wewe kukata tamaa, mazingira ya wewe kujitenga, mazingira ya wewe kuona Mungu amekuacha, mazingira ya imani yako kuanza kushuka au kufa, mazingira ya wewe kuingiwa na uoga, kwa sababu shetani anatumia hayo mazingira ya kupita kwenye magumu ili kuhakikisha kwamba kupitia hapo anaweza akasababisha anguko katika maisha yetu ya kiroho. Sasa leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na kuomba katika kipindi ambacho haujui kama unapitia katika magumu. Kuomba katika kipindi ambacho haujui kwamba unapitia katika magumu. Sasa nitakueleza kipindi cha namna hii ni kipindi gani. Ni kipindi ambacho utaona dalili mbalimbali zinazokuonyesha baadhi ya mambo ambayo sio ya kawaida kwako. Na dalili hizi zinapokuja kwako ni ishara ya kukuambia unapita kwenye magumu, licha ya kwamba wewe hujui, licha ya kwamba wewe hujaona, licha ya kwamba wewe hujaamini. Sasa leo tunaangalia kwamba kuna wakati Mungu anatupa neema, tunajikuta tunaanza kuomba hata hatujui tunaombea kitu gani. Lakini unashangaa uvuvio wa Mungu unakuwa juu yako katika namna ambavyo unasikia msukumo wa kuomba, na unasikia ndani yako kuna mzigo, na unasikia ndani yako kuna namna ambavyo unaona kuna vitu kama vimefungwa, kuna vitu kama umebeba, kuna vitu kama vinakusumbua, lakini hujavijua. Isipokuwa Roho Mtakatifu anakuletea ndoto, anakuonyesha vita unayopitia, anakuonyesha mapambano ulionayo, anakuonyesha vitu mbalimbali. Katika kipindi cha namna hiyo, ufahamu kabisa kwamba unapita katika kipindi usichokijua, lakini ni kigumu kwako. Unapita kwenye kipindi ambacho ukijui, lakini ni kigumu kwako. Sasa katika safari ya maisha, kama nilivyozungumza, si kila mmoja ambaye anaweza akajua analopitia. Si kila mmoja anaweza akajua kwamba sasa niko kwenye majaribu. Wengine wataona kwamba amelogwa, wengine ataona ni balaa, wengine ataona ni kawaida, wengine ataona kama ni mambo tu ya kawaida, pengine mwili umeamua kureact au akili imechoka, au mwingine anaweza akasema tu najisikia usingizi, lakini asijue ya kwamba kumbe yale yote anayoyaona hayako sawa kulingana na kawaida yake. Ni dalili zinazomuonyesha kuna kitu katika roho, kuna kitu cha kiroho, kuna kitu hakijawa sawa katika namna ya kiroho. Kwa hiyo anatakiwa kukifanyia kazi. Na njia mojawapo ya kwanza kukifanyia kazi ni kuingia kwenye maombi ya toba, maombi ya rehema, kuomba rehema, maombi ya kuungama, na baadaye unakuja kukuta mambo yanaanza kufunguka, unashangaa. Katika ulimwengu wa kiroho mapambano ni halisi na yanaweza kuwa na athari kubwa katika maisha yetu. Unajua hili, lakini Biblia inatufundisha kwamba hatupigani dhidi ya damu na nyama, bali dhidi ya falme na mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza la ulimwengu wa roho, dhidi ya majeshi na wapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Waefeso 6 mstari ule wa 12. Hii inatuonyesha kwamba vita vyetu vya kiroho ni dhidi ya nguvu za giza ambazo zinataka kututenga na upendo na uwepo na nguvu na tumaini na ahadi za Mungu. Kwa hiyo unaona wazi ya kwamba vita ya kiroho inaweza ikafika kwako bila wewe kujua, kwa sababu pengine uko kimwili na unafikiri kikawaida, haujaingia katika kiroho. Unajikuta vita imekufikia, wewe unaona ni jambo la kawaida. Kwa nini inakufikia vita bila wewe kujua? Kwa sababu maandiko yanatuambia vita vyetu si kati ya damu na nyama. Maana yake huwezi ukaona kwa macho ya nyama mpaka uweze kuwa na macho ya kiroho, masikio ya kiroho. Sasa mifano michache tu ambayo tunaifahamu, mfano wa Ayubu. Ayubu alikuwa anapita kwenye jaribu, lakini hajui ni kwa nini, hata hakuwa anajua kama hili lilikuwa linahusiana na jambo gani, lakini alichojua ni zile dalili zilizoonekana. Unaona, watoto, alipoteza mali, alipoteza watoto, alipoteza afya na kidogo apoteze na ndoa yake, kwa namna ambayo Mungu tu aliamua kuinusuru, lakini ilikuwa inaelekea hata ndoa yake kuipoteza. Na alipoteza pia hata na marafiki, kwa sababu walianza kutokuwa karibu na yeye zaidi, walikuwa wanamlaumu. Kwa unaweza ukaona dalili hizi zinaonyesha wazi, ni dalili zinazoonyesha katika mfano huu ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu, lakini alipitia kwenye nyakati ambazo zilibadilisha maisha yake ghafla, na ghafla akaingia kwenye ufukara, ghafla akaingia kwenye magonjwa ambayo hakuwahi kurithi wala hakuwahi kufikiri angekuwa nayo. Sasa unaona mfano mwingine ni Daudi. Mfano mwingine ni Daudi ambaye alipita nyakati za majaribu mengi sana. Katika Zaburi ya 22 Daudi anaeleza hisia za kuachwa na Mungu. Anamwambia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na hii inatuonyesha wazi kabisa kwamba hata wale walio karibu na Mungu wanaweza kuhisi kama wameachwa katika nyakati za majaribu, na wanaweza wasijue nini kinachoendelea mpaka wakamlaumu Mungu kwamba amewaacha. Kumbe Mungu hajawaacha, Mungu yuko pamoja nao, anawalinda. Angalia kwa mfano kipindi kile ambacho mfumuko wa COVID-19 ilipokuwa imetokea, na watafiti wengi wanaonyesha wazi kabisa kwamba tunashukuru Mungu kulikuwa na ongezeko la karibia wanasema 50% za watu waliokuwa wakitafuta sala, waliokuwa wanatafuta ibada, watu walikuwa wanatafuta msaada wa Mungu. Kwa nini? Hawakuwa wanaelewa. Inaitwa ni COVID, lakini kweli ndani ya moyo wao, ndani ya mioyo ya watu wengi kulitokea msukumo mkubwa wa ibada. Hii ni dalili kabisa. Nakumbuka pale mwanzoni wakati naanza kukufundisha nilikueleza kwamba unakuta unapita kwenye wakati mgumu, lakini unakuta msukumo mkubwa sana ndani yako wa kumtafuta Mungu unaongezeka. Maana yake anataka kukuambia ni nyakati za majaribu, ni nyakati ambazo huwezi ukatoka kwa akili zako, huwezi ukatoka kwenye hii hofu kwa akili yako, huwezi ukatoka kwenye huu ugonjwa kwa akili yako. Unanihitaji mimi kama Mungu. Kwa hiyo hii ni dalili nyingine. Achana na yale yanayotokea majanga, lakini hayo utasikia msukumo mkubwa wa Mungu. Kwa wakati mwingine sio tu wa kuomba, lakini kutubu. Utasikia kabisa ndani yako kutubu, utasikia kuungama kwamba no, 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 ninatakiwa kugeuka. Maana yake hiyo ni dalili ya kukuonyesha, ishara ya kukuonyesha unapitia kipindi ambacho hujawahi kukipitia. Kinaweza kikawa ni kigumu, au kikawa ni cha kukuokoa, au kikawa ni cha kukubadilisha. Sasa hebu tuangalie dalili chache tu zinazoonyesha unapita kwenye magumu usiyojua, na wakati huo unaweza ukawa unapata nguvu ya kuomba au umepoteza nguvu kabisa ya kuomba. Kwa hakika dalili ya kwanza ni kupoteza amani na furaha moyoni mwako. Utajisikia ndani ya moyo wako amani na furaha inaondoka. Dalili ya namna hii, mtu anaweza kujikuta amepoteza amani na furaha hata katika mambo yaliyokuwa yanampa raha hapo awali. Unakuta kuna vitu vilikuwa vinakufanya uwe na amani, lakini ghafla hata vyenyewe vinageuka kuwa sumu kwako, vinageuka kuwa karaha kwako. Vifungu vya Biblia ambavyo tunaweza kutumia ni Yohana 14:27. Anasema, amani naiacha na waachia ninyi, amani yangu nawapeni ninyi, si kama ulimwengu utoavyo, ndivyo mimi ninavyowapa.
Msiwe na msuko msuko au msiwe na wasiwasi wa moyoni, wala msiwe na woga. Nimetumia Kiswahili cha kisasa, hata mimi kimenipa shida kidogo hapa, lakini anachotaka kukuonyesha ni hivi, ni kwamba anasema amani anayotuachia yeye. Ukiona amani hiyo aliyotuachia yeye imeondoka, ujue kabisa kuna mahali unapita ambapo Mungu anakupitisha au shetani amekudrag hapo, au kuna mazingira we mwenyewe umejiingiza. Kwa hiyo utaona amani inaondoka na furaha inaondoka. Watu uliokuwa unawafurahia wanageuka kuwa adui zako, mambo uliokuwa unayafurahia yanageuka kuwa adui zako. Dalili nyingine utaiona ni kushindwa kusamehe. Ndani ya moyo wako dalili hii, kushindwa kusamehe watu wengi au watu wengi ambao wamepita kwenye kipindi kigumu cha majaribu namna hii au misukosuko, utajikuta unashindwa kusamehe watu wengine, lakini pia utajikuta unashindwa kujisamehe au unaanza kuona dalili ya kutaka kulipa visasi au dalili ya kutaka kufanya mabaya kwa watu walikukosea, na wakati mwingine unataka kujitendea mwenyewe mabaya. Na hili linaweza pia kuwa dalili ya kuleta mzigo wa kiroho. Unasikia ndani yako kama umejitwisha mzigo mzito. Wengine wanasikia hasira sana, unasikia ndani ya moyo wako kuna waka sana. Ni ishara ya kwamba kuna dalili za unapitishwa, aidha shetani anataka kukutendesha dhambi au Mungu anakupitisha kwenye kipimo fulani. Ukisoma kwenye Marko 11:24, Marko 11:24 anasema, basi ikiwa mnasali chochote mnachoomba, aminini ya kwamba mnakipokea nami mtapata. Sasa anataka kutuonyesha hapa kwamba katika kipindi hicho unaweza ukafika hata wakati hauamini kama Mungu anaweza kukusamehe. Inawezekana ulifanya kosa fulani, huamini hata kwamba unaweza kusamehewa. Lakini anatupa tumaini ya kwamba mnapoomba kwa jina la Yesu, mnaponitafuta mimi, aminini ya kwamba maombi hayo mtapokea majibu yake. Kwa hiyo utapokea msamaha. Pia anasema tuvumiliane na kusameheana kama mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama vile Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi sameheaneni. Wakolosai mlango wa 3:13. Sasa anataka kutuonyesha kwamba ukitaka kuona kwamba unapita mahali pana jaribu la kukuangusha, utaona dalili ya kutokuvumilia, utaona dalili ndani yako hutapenda kusamehe. Utasema mimi hata kwenye misa ya msiba wangu asije, kwa sababu amenitendea kitu kibaya, na hata akinikuta ninatendewa kitu kibaya asiniguse. Ni kuna maneno ambayo watu wanajikuta wakiongea, ni ishara ya kwamba unapita kwenye wakati mgumu ambao haujui. Lakini pia dalili nyingine, kukosa mwelekeo na kusudi, kukosa mwelekeo na kusudi katika maisha, kujihisi kama maisha hayana mwelekeo au kusudi, au kushindwa kuelewa ni kwa nini mambo fulani yanatokea au hayatokei. Kuna wakati tunajikuta hatujui ni nini kinachoendelea katika maisha yetu. Maana najua, angalia Biblia sasa inatuambia Yeremia 29:11. Mungu yeye mwenyewe anasema anayajua mawazo anayotuwazia. Kwa Kiingereza anasema plans alizotuwekea. Asema Bwana, mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapeni ninyi tumaini. Sasa unapoanza kuona hauelewi unakoelekea, maana yake dalili ni kwamba kuna kitu kimetokea, kimekutwist to another direction, ndio maana hauoni mwelekeo. Lakini kusudi la Mungu ni kwamba anataka tuone mwelekeo. Ndio maana anawaambia na Wanaisraeli alipokuwa anaona hawaeleweki, hawajui wanakoenda, anawaambia ninayajua mawazo ninayowawazia. Ulimwengu unaweza kuwawazia vile, wachawi wanaweza kuwazia vile, ndugu wanaweza kukuwazia vile, viongozi wa kisiasa na kidini wanaweza kukuwazia vile, lakini Mungu anasema hayo mawazo yako hayakupeleki popote. Mimi ninayajua mawazo, tena anasema ni ya amani wala si mabaya, kwa sababu umezungukwa na mabaya, lakini mimi mawazo yangu ni mawazo mazuri. Kwa hiyo unapoona umeanza kukosa mwelekeo na kusudi kwenye maisha yako, kila unakoelekea hakuna kitu kinafanyika, mwaka unapita hakuna kitu kinaenda, mwezi unapita hakuna kitu umefanya, wiki inapita hakuna kitu umekifanya. Ukianza kuona namna hiyo, ni dalili za kukosa kusudi Au kukosa mwelekeo. Lakini pia utaona dalili nyingine ya kuwa na hofu na wasiwasi. Kuwa na hofu na wasiwasi. Dalili ya hofu na wasiwasi kuhusu siku zijazo au hali yako au afya yako, utakufa lini? Unaanza kuogopa tu kwamba yawezekana nitakufa kesho. Hali hiyo ya kukosa ujasiri, hali ya kutokuwa na kujiamini, hali ya kutokuwa na nguvu ya kuweza kuwa imara na kujitambua na kujikubali, hali ya kujiona kwamba wewe umepungua, wengine ni wameongezeka, hali ya kujiona wewe hujui kuongea, wengine wanaweza. Hizo ni dalili zinazoonyesha kuna kahofu kako ndani yako, na utaona imani kwa Mungu inaanza kuondoka. Ukianza kuona hii dalili, ujue imani lazima iondoke kwa Mungu. Lakini Biblia inatuambia katika Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6, natumia Kiswahili cha kisasa, nasema msihangaike, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na dua, au kwa kila kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane mbele za Mungu. Anachotaka kuonyesha Mungu hapa ni kwamba unapokutana na wasiwasi, mwambie Mungu ya kwamba Mungu, wasiwasi na hofu yangu ni fedha nimekosa ya kulipa pengine kitu fulani. Wasiwasi nilio nao ni dhambi niliyoitenda na ninaona sijasamehewa. Wasiwasi nilio nao ni kwa sababu nimesema maneno mabaya kwa ajili ya mtu fulani, sijui kama atakuwa ameyajua. Wasiwasi nilio nao ni kwa sababu ninahisi watu wananiona pengine mimi sifai. Mweleze haja yako na ijulikane mbele zake. Lakini dalili ya mwisho ni kujihisi kutengwa na Mungu. Hii ni dalili kubwa sana. Na ukiona hii dalili ya kuhisi kutengwa na Mungu, ujue kabisa kuna mzizi au kuna mbegu ya dhambi iko ndani yako. Hii haina kukwepa. Kuna kitu cha dhambi kinakufuatilia, lakini kuna kitu ambacho adui amepata access kwenye ufahamu wako kinakufuatilia. Lakini pia katika maneno yako kuna kitu shetani amepata access kinakufuatilia. Ndio pale ambapo watu wanajikuta hawataki kabisa kusikia habari za Mungu. Wanaambatana na wengine, wanajikuta wameanza kuabudu sanamu, wanaenda mpaka waganga wa kienyeji, mpaka wanaenda kuwa wachawi wenyewe. Kwa nini? Wanajihisi kutengwa na Mungu. Lakini wengi sana tunaona dalili hii ni pale ambapo Adamu na Eva alijikuta amejitenga. Sasa kuna ile ya kujitenga. Sasa huyu anajihisi ametengwa ni yule ambaye anafika mahali haoni kama Mungu yupo kumsaidia. Ndio maana Biblia inatueleza katika Mathayo 11:28, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Unapofika hatua kama hiyo, unajisikia kusumbuka moyoni mwako ya kwamba unaona kama huko Mungu amekuwa mbali. Anza na toba, anza na kuungama, muombe Mungu rehema, lakini mwambie Mungu nisamehe kwa sababu ninahisi kama umeniacha, ninahisi kama niko mbali na wewe. Usianze kutafuta sababu za mabaya watu waliokusababishia hapo ulipofika. Usianze kutafuta hivyo vitu. Wewe nenda straight, mwambie Mungu, najua yawezekana nimekukosea, nisije nikakukufuru, naomba unisaidie, ninahisi nina mzigo unaonionyesha wewe umeniacha, ninaomba kaa karibu na mimi. Kwa hiyo kila moja ya dalili hizi inaweza kuwa ishara ya mapambano ya kiroho ambayo mtu anaweza kuwa anapitia bila yeye mwenyewe kujua. Ni muhimu kutafakari na kumtafuta Mungu katika nyakati hizi. Kwa nini? Kwani yeye ndiye chanzo cha amani, ndiye chanzo cha uponyaji, ndiye chanzo cha mwongozo, ndiye chanzo cha imani, ndiye chanzo cha nguvu na ulinzi. Kumbuka kwamba Mungu yupo pamoja nawe katika kila hatua, na yeye ni msaada wa karibu nyakati zote katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nimshukuru Mungu ninapomaliza kipindi hiki. Jehova, asante kwa sababu ni Mungu. Ninakushukuru kwa neno lako la uzima. Ninaomba mponye mtoto wako huyu, msaidie kujua na kutambua ya kwamba mapito yake ni ya kitambo. Yawezekana amekata tamaa, hataki hata watu wengine wajue kama amekata tamaa, lakini wewe umejua amekata tamaa. Ninaomba ubebe mzigo wake, ninaomba ubebe shida zake, naomba ubebe mapito yake katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote hapa duniani na hata milele. Yesu, tumeomba na kuamini ya kwamba utakuwa upande wetu na ya kwamba sisi tutakuwa siku zote karibu nawe.
Na tunaomba Mungu tusaidie kutambua kwamba mapambano haya ya kiroho si dalili za udhaifu, bali ni sehemu ya safari ya kiroho ambayo inaweza kuleta ukuaji na uelewa mpya juu ya neema yako katika maisha yetu. Kwa kushirikiana Bwana na namna mbalimbali ya neno lako na Roho Mtakatifu wako na nguvu zako, tunapata kuimarika na kuweza kuwa watu wa kutafakari ukubwa wako kuliko kutafakari magumu yetu. Yesu Kristo, nimeomba katika jina la Yesu, amen. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazia nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Yesu na katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, tumeomba haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na kila mtu na aseme amen.
Za waokoao.